Pigia Yesu vigelegele, vigelegele kwa furaha. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
Hey. Tunamwambia Mungu wetu wa mwanzilishi, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
Weka makofi, weka makofi na vigelegele kwa furaha. Tunamwambia Mungu wetu wa mwanzilishi aliye na uzima, aliye ametupa amani asubuhi ya leo. Pigia Yesu vigelegele, vigelegele kwa furaha. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
ana uzima, mwambie. Mtajie Yesu, mtajie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
Weka, weka vigelegele na nduru kwa Mungu wa mwanzilishi. Piga Yesu makofi, makofi, makofi ya juu. Yesu anaweza. Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza,
Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza,
Oh, Baba anaweza.
Yesu anaweza,
Hey, Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu.
Yule yule jana leo na milele.
Oh, Yesu.
Yesu yule yule jana leo na milele.
Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza,
Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu.
Yesu yule yule jana leo na milele. Yesu yule yule jana leo na milele.
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua,
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua.
Yesu.
Yule yule jana leo na milele. Yesu yule yule jana leo na milele.
Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Cheza kidogo kwa Bwana Yesu. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo tuje tukaombe.
Read for us again the same.
Anasema tusomee.
He says, read for us.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call upon him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Amen.
Amen.
Without a preacher.
Without a preacher.
Nasikia kizungu hicho. Wamwiteje wasiyemwamini?
How will they call upon him before believing?
Wamwaminije wasiyemsikia?
How they believe without hearing?
Wamsikieje pasipo mhubiri?
How will they hear without a preacher?
Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria.
You're a Jew, I'm a Samaritan.
Tangu lini watu hawa kuchangamana?
Since when did they interact?
Mwingine amani yake ni mhubiri wa kwao,
One believes in the preacher from their place.
Mluya wake na mchonyi wake na mtaita wake, ndio atakunguta yote yake ya ndani.
His Luhya person and his Chonyi preacher and his Taita preacher. That's when he'll shake everything from inside.
Lakini wa kabila ingine hasikia amani kumwambia yake ya ndani.
But from another tribe, she doesn't feel free to share to him.
Amen.
Amen.
Maana yeye ni Myahudi,
Because a Jew,
hachangamani na Msamaria.
he doesn't interact with the Samaritans.
Utaona huyu mtu hataokoka huyu.
We'll see this one will never be saved.
Wachangamana na huyu maana ni Myahudi mwenzako, na pengine hiyo shida yako hiyo inataka mwalimu, si nabii,
Find you are interacting with this one because it's your colleague Jew. And maybe your problem needs a master, not a prophet.
inataka maonyo, na mwenye karama ya maonyo ni yule Msamaria uonaye wewe hamchangamani naye,
It needs warnings. And one with the gift of warning is a Samaritan you feel you don't need to interact with him.
ndiye ana karama ya kukuokoa wewe.
Is the one with the gift to save you.
Maana hili ulionalo lafaa maonyo hili.
Because what you have ought to be warned.
Na wewe wasema huyu si mkwetu huyu, wangoja mkwenu, Msamaria wenu na Myahudi wenu.
And you say this doesn't come from our place. You're waiting for your own person. You are Samaritan.
Ndio utaona imani kwa Yesu haiji.
That's why you don't have faith in Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana huna imani na mhubiri.
Because you don't have faith in the preacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo aminisheni watu Yesu.
Now, make people believe in Jesus.
Mtu asipokee yeye mwenyewe, lakini unamwambia ya Yesu.
One should not receive on his own, but you are telling him of Jesus.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Kwa hivyo tunaenda kwa maombi.
So, we are going for prayers.
Barua ziko hapa, zingine ziko kwa sanduku pale.
The prayer requests are here. Some are there in the box.
Mungu wa mwanzilishi wamemkimbilia yeye Mungu wa mwanzilishi wakiwa na imani ya kwamba ndugu zetu wakiomba huko tutapata haja za moyo wetu.
God of the founder. The refuge to God of the founder. Being sure that should our brethren pray there, we'll get our heart desires.
Mungu awape haja za mioyo yao, maana wana imani na huyo Mungu wa mwanzilishi, na sisi nasi wana imani nasi kwamba tukimuomba Mungu atafanya.
God to give them their heart desires because they have faith in him, God of the founder, in us too. They believe whenever we pray to him, God will make it happen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana wameleta vilio vyao wakiamini wandugu huko wakiomba Mungu atafanya.
That's why they brought their cries. Believing should brethren pray, God will make a way.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu atafanya.
God will make it happen.
Mungu atafanya na watapata kwa imani zao.
God will make it happen. And they'll receive by their faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena ombi letu lile hatuliachi tu.
And again, we don't forsake our prayer.
Bwana Mungu wa baba mwanzilishi atuokoe na kila neno lisilofaa, atuponye na kila jambo lisilofaa katika kanisa lake, katika serikali zote duniani, kila lisilofaa katika tawala zote duniani, kila jambo lisilo la kufaa, mnyonge kwa mkubwa, Bwana atuokoe nalo, awape wanadamu amani.
The Lord God of the Father, the founder, to save us from all not good and heal us from all not good in his church, in all the authorities on earth, all not good, in all the kingdoms on earth, everything not good, the weak and the great, God to save us from it and give human beings peace.
Uchaguzi ujao, Bwana atupe uchaguzi wa amani, atupe uchaguzi wa amani, atupe uchaguzi wa amani.
Elections forthcoming, the Lord to give us peaceful elections, and give us peaceful elections, and give us peaceful elections.
Mungu anajua ni nani awezaye kulifaa taifa hili.
God knows who is able to benefit this nation.
Bwana yeye ajuaye.
Lord, him who knows, let him give us peaceful elections.
Mungu atupe uchaguzi wa amani. Sisi letu ni maombi.
Ours is to pray.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu anajua yeye.
Because God knows.
Mungu anajua.
God knows.
Mungu anajua.
God knows.
Mungu anajua, ndiye ajuaye roho ya mtu.
God knows. That's the one who knows the spirit of one.
Mtu anaweza kuongea hapa kinywani, lakini Mungu anajua rohoni mwa mtu, mawazo yake na afikinayo yafikiria na nao yakusudia, lakini kwa kinywa ananena mengi yaonekanayo mazuri, lakini Mungu ajuaye moyo wa mwanadamu, yeye awe mwamuzi wa haki,
One can speak through the mouth, but God knows his soul, his thoughts, and his mentality, whatever is determined to do. But with the mouth is speaking much. That sounds very nice. But God who knows the heart of a human being, let him be the judge for righteousness and save us and give us peaceful elections.
atuokoe, atupe uchaguzi wa amani na mtu atakayefuata.